Hapa hatujawahi kukutana, wachache ni activist. Nimesema ukweli tu, hao muda mwingi kwenye magazeti wameposti hiki, wameposti hiki, wameposti. Kwani huna viongozi wanaokusimamia? Alafu mtumishi wa umma usiokuwa mwadilifu hukui. Huo ndio ukweli. Yaani haya ni maisha tunayozungumzia hapa. Haya ni maisha. Wewe umepata bahati leo umeajiriwa na serikali. Kuna watu wanakufuatilia utendaji wako. Wewe ulizani upo tu kama mwalimu? Unless huna objective. Huhitaji siku moja na wewe uwe kama DO. Huhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mwalimu kama sisi. Si ndio hivyo? Huna vision. Kama huna vision, kakae tukana serikali. If you don't have a vision, tukana serikali. Ni mtumishi wa umma wa aina gani? Hujitambui. Kwa sababu serikali muhimili wake ule unasimamiwa na Mheshimiwa Rais. Rais kaenda kuomba kula kwa wananchi. Alipoenda kuomba kula kwa wananchi, akatangaza sera zake kule na vyama vingine pia. Tunahitaji tuboreshe miundombinu ya barabara. Mkinichagua mimi Dr. Samia Suluhu Hassan nitaboresha miundombinu ya barabara. Nitawaletea wananchi wangu maji. Nitaongeza ufaulu kwenye sekta ya elimu. Nitaongeza miundombinu ya shule, afya, vituo vya afya, zahanati, hospitali ya wilaya. Shughuli zote za kijamii anazitaja, wananchi wameridhika na sera yake, ndio maana wamemchagua. Sasa walipomchagua, yeye sio mhandisi wa ujenzi, yeye sio mwalimu kama sisi, yeye sio daktari wa kutibu watu. Wakimchagua wanampa hiyo dhamana pamoja na utumishi wa umma, jambo ambalo watu wengi hamjui. Yaani wanampa yeye dhamana ya kuwa rais na utumishi wa umma ili akatekeleze yale aliyoyafanyaje, aliyoyaahidi. Sasa wewe mtekelezaji ndio wewe unayetukana, unajitukana mwenyewe. Ndiyo. Kwa sababu serikali ikishindwa haijashindwa serikali, ulioshindwa wewe kutekeleza. Kama mwalimu umeshindwa wewe kuimprove kwenye eneo lako. Kwa sababu ukiimprove wewe kwenye eneo lako ndio yeye anasema mimi rais niliwaambia elimu itapanda na imepanda kweli, kwa sababu umeimprove, umetake responsibility kwenye eneo lako. Ukiwa mhandisi umesimamia vizuri ujenzi. Ni mtumishi wa umma ambaye hajitambui ndio atakayekesha kwenye mitandao kuitukana serikali. Na mimi kwenye halmashauri hii sitaruhusu hilo jambo. Never ever. Never ever. Tunataka utumishi wa umma wenye uadilifu. Na ndio maana nimechukua cabinet yangu yote ya watumishi. Tumesema tunakwenda kule. Kama tumefanya vibaya wakatuzomee, na hakuna kujisikia aibu kwa sababu umefanya nini? Vibaya. Tumekuja hapa, tumewasikiliza hapa. Si tumewasikiliza? Malalamiko hayo mlioyasema si kwa sababu sisi kuna baadhi ya maeneo hatujatekeleza wajibu wetu. Si ndio hivyo? Kuna yale ambayo nyinyi wenyewe, lakini kuna mengi mengine ni sisi wenyewe hatujatekeleza nini? Wajibu wetu. Ndio kazi ya serikali. Sisi ni viongozi, tumepewa hapa kuwahudumia nyinyi ili muimprove haya tunayosema serikali inatakiwa kufanya. Lakini matokeo ya haya tunayofanya yaonekane kwa wananchi wetu. Kwa hiyo walimu wale, nawaambia nyinyi walimu wachache mnayejifanya wanaharakati, acheni kwa herufi kubwa, acheni, acheni. Na kama unaona huwezi kuacha, ruhusa naye kupa uje tu ofisini pale, unasema bwana, mimi mkurugenzi ni mwanaharakati na siwezi kuacha, nikibaki hapa utanichukulia hatua, naomba nihamie wilaya nyingine, tutakuhamisha.